Are not fools. What you want to hide is that the police service is divided. 5% is wrong. And 95% of the National Police Service are professional. That 95% ndio wananipatia maneno. The police is divided 5% who are professional. So don't cheat the people of Kenya. Ati hii maneno Riggy G amejua from suspects. Suspects ya mauaji mimi natoana nao wapi? Na mimi nilikuwa Wamunyoro. Hii polisi ya Wakalenjin unajua Wamunyoro? Mimi nilikuwa Wamunyoro. Na kama wewe kuna mtu alinipigia simu, si ukuje kwangu uandike taarifa. Kama write a statement. Kwa sababu mimi siwezi kuja DCI, siwezi kuja polisi. Mimi nimepita hiyo kiwango. Mimi niko kiwango ya rais. Yeah. So wewe kama kuna watu walinipigia simu, come niandike statement kwangu. All right. Don't think Kenyans are fool, Bwana Amin. Murkomen had instructed you to cover up those people from his community, the three killers ya polisi ambaye ndio walikuwa wametumwa na Ichung'wah kuua mimi na Matiang'i na Kalonzo siku tulienda Kikuyu police station. Bwana Amin, you have also covered up wale officers ambaye walipiga watu Witima. Those rogue police officers, you have the file and I have a copy of that file nimepatiwa. Na usiposhitaki watu ya Witima, I am going to release that file to the people of Kenya because I have the file. And you must know now, Wakenya wamewacha hii serikali. All civil servants have left you. They are now with Kenyans. And they are the ones who are giving us the information. So don't play around with the minds of Kenya. Oh, these suspects talk to Riggy G. Because you hutaki to admit that police officers now are the ones giving information to leaders and to the people of Kenya. You have lost the entire civil service because hawataki mambo ya wizi. Juzi rais alikuwa anaandika taarifa ya 2060. Watu wake hapo ndani kwa ofisi yake wakanitafuta. Wakaniambia hii mtu ameandika uongo, tangazia Wakenya. Na rais hapana sumbua hii watu kutafuta ni nani. Huwezi jua. Hii kazi unafanya ni Mau Mau. Si Mau Mau ni watu ya siri. Mambo ya siri tumeweka siri kabisa. I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information, we shall protect the confidentiality of the information you are giving us. We cannot be foolish to expose you because you'll be in danger, you'll be sacked, and we want you to give us more information. We have created a mechanism, Mau Mau style, on how to receive information without it being known. Na itaendelea namna hiyo. So wewe Kasongo, unless you sack everybody in State House, hata wale utalete 3/4 watakuwa ni watu yangu. Unless uende utafute watu Somalia ama another country. As long as you shall employ Kenyans, all Kenyans are with Riggy G. And they trust him with information. Kama hiyo sasa nimetoa, hiyo familia itapata haki. Na ilikuwa ifichwe. Those officers from Murkomen's community walikuwa wanakuwa protected. Mimi kwa sababu nimepatiwa information, I am a patriotic Kenyan. I have given it out to Kenyans. Sasa wametangaza watakamatwa na hao watu watapata haki. DCI Amin, you are the worst DCI since independence. Wewe ni mtu ya cover up. Police are committing crimes and you are covering up those crimes. And we shall expose you every day mpaka uende retire. Tena hata miaka ya retire umefikisha. You should be retired now and go home because you have embarrassed our country. The police are no longer protecting Kenyans. They are a danger to the people of Kenya. It is police who are killing people. And you should be embarrassed as DCI kutangazia Wakenya ya kwamba polisi ndio wameua watu. Hao polisi ndio wamepewa kazi ya kulinda watu. I've been saying it. You dismiss it. The chicken have come home to roost. You can no longer protect anybody, Bwana Amin, because the police officers have said no. Once wanafanya investigation, wanatafuta njia, file inatolewa kope, inasukumwa kimaumau, inafika kwa Riggy G. Riggy G anaita Wakenya, anatangaza. Na itakuwa namna hiyo. So if you hutaki kuwa exposed, Bwana Amin, Bwana Kanja, Bwana Murkomen, Omollo, you change your ways. Follow the law, uphold the rule of law, follow the penal code, follow the Criminal Procedure Code, Cap 75, follow the Evidence Act, Cap 8, Penal Code, Cap 63. Those are the documents that will guide law enforcement in this country. But hiyo maneno ya cover up wachana naye. You cannot cover up criminals, Bwana Amin. Na hii watu walitupiga Witima, nimekupatia one week washtaki. I have the file, the investigation file. Professional officers walitoa kopi wakanipatia. Because they cannot agree to be associated with the wrong police officers. Sasa ile squad inaitwa Nairobi Sierra imekuwa dismantled. Wamepigwa transfer kila pahali. A new team has now been formed of 12 police officers. Tomorrow, I will release the names of the new police officers wa Sierra Squad, wale ambaye wamewekwa kuhangaisha Wakenya by Murkomen and DIG Langat going to the elections. Kazi yao ni political assassinations. Kazi yao ni kuharibu mikutano. Kazi yao ni kuhangaisha viongozi. So tomorrow or Monday I will decide depending on the news available. Ukiona maneno iko mingi kesho, tunangoja kidogo. We'll decide kama ni kesho ama ni Monday. Because a new squad of Nairobi Sierra imeundwa na niko na majina, inaongozwa na inspector na 2IC ni corporal and some other 12 names I have them. Polisi wananipatia.